Kennedy Kaunda ni kamtu kaufala sana. Ah, huyu alichotewa pesa ili akatugeuka. Nataka kumusikize venye Citizen yesterday at Jeff Koinange waliweza kureport the matter, na Jeff Koinange alikanyanga haka kajamaa sawasawa, na Wakenya hawajafurahia because haka ni kamsaliti. I want you to listen to this. Huh?
With all due respect, aache kutubeba ufala. That's true. Gentlemen, it's past midnight, which means the clock is ticking. Five more days.
Jeff, what is true?
Ngoja. Tulia.
Umesikia? Jeff anakanyanga haka kanyakanya.
Umeambiwa usitubebe ujinga. Huyo
Na sio yeye pekee. Nimeona another lady here ambaye pia amesema enough is enough. Anajulikana kama Terrible Lady. Na hawa msikize.
Hello guys. So today is on, let me confirm the date. Let me confirm the date. 19th May. Maandamano imeisha. The matatu owners have suspended the maandamano until one week. As you can see, mmesikia kwa simu, kwa TV zenyu and everywhere. But what I'm going to say is this. Venye mmesuspend hizo demonstration, kindly msitulipishe fare. Don't increase our transport. Kama hata ulikuwa chwani
That's it. Kama tao tulikuwa nalipa 50 bob, ibaki 50 bob. Because sisi tulikuwa ready kuendelea na maandamano. Nyinyi ndio sasa mumelipwa, mkasema wacha maandamano isimame. So watu wa matatu, nataka tukubaliane kitu moja. Sisi kama wananchi tumechoka kuongezewa hii fare. Msiongeze, endeni muitishe pesa yenu Kaunda. Because alisema murudi kazi na akasmile sana akasema something is like that. Huyu jamaa alichotewa pesa. Na hakuna kitu mbaya kama kupatana na wasaliti. Hakuna kitu mbaya kama kupatana na wasaliti. Yaani huyu jamaa ashachotewa, ashapatiwa package ya kwake, akaona sasa we will do this. Mm-mm. Mm-mm. Mimi nimekataa. IS Tony nimesema kama tulikuwa nalipa fare 50, wacha iendelee hivyo. Let us listen to this particular message because it's beautiful message.
Kichwani for that period ya one week. Eh? Hatulipi fare extra because I don't understand. Jana mlisema tuendelee na maandamano, Tuesday ndio hii tukaendelea na maandamano, and then now you come on live saying that you're suspended for you may suspend matatu for one week, so everything goes back to normal and sijaona anything that imepungua apart from ile 10 bob wali decrease. And then sasa, so tell us, tuambieni, because I know there will be no demonstration again. If mmelipwa mkapewa kitu, kindly tell us. But what you should not do, don't do this. Is increase fare for this period ya one week. Don't, because if you do, now you're messing up. Hatuwezi enda huko.
Let me tell you something. Kuna kitu yenye hamuelewi. Mkisikia maandamano imesitishwa na one week, maandamano haitarudi because this is what happens. Wakati umeannounce maandamano, watu wanakuanga na mioto sana. Mioto! Hiyo maandamano kaa ingefika leo, mafuta tungepunguziwa my guy. Tungepunguziwa. But because walicheza na psychology yenu waka ati one week. Are you serious, you people? Ati tupatieni one week tuone ile solution tutakaa mna. Usiwahi patia mtu a chance to explain that. Ninyi mnabeba ufala. The government inatumia pesa nyingi, mabilioni za pesa kwa ndege ya president. The president is using half a billion kutembea Azerbaijan. Anatembea kwa hii kitu inaudhi. Mtu anatumia private jet ambayo iko na massage parlor, iko na everything. Si angetumia KQ? If you love Kenya, use KQ. Na muachange hii upuzi ya ningetumia KQ ingekuwa more. No. Ni yetu, hata ikikuwa expensive, hizo pesa zitarudi Kenya. KQ hata ikikuwa expensive, hizo pesa zitarudi Kenya. Alafu kitu ingine, the branding. Kuna kitu inaitangwa branding ambao watu wengi hawajaielewa. So let me be able to explain this. Branding is so much important.
Very important. Why am I saying this? Because branding huanga inauza the image of the country. Because kamera zilikuwa zinamulika ile ndege ya ameland nayo. Alikuwa na advertise kampuni ingine. And people were asking, kwani nchi yake hakunanga ndege? Ungeenda hapo na Kenya Airways, the pride of Africa, everyone will be mesmerized. Everyone will be like, God damn it. Look at that. This is our own image being sold to the world. Angefanya kama venye alifanyanga akienda China, selling the brand of Kenya Airways. It doesn't matter kama Kenya Airways ni mbaya huku, kama ina corrupt. You have to sell the product for them to buy it. But because unakuanga na president mwenye hapa hapa hakunanga. Hapa upstairs. Upstairs hakunanga. He doesn't know about this. Ule mtu anafaa kumdirect, kazi yake ni kuangalia atafinya akina nani. It's somehow pathetic. So much pathetic. In fact, very, very much pathetic. As a country, we are heading to the wrong direction because of the choice of the leaders that we have. We do not have good leaders. We have poor leaders. We have bad leaders. But mi nikitokelezea kusema hivyo, Tony ni mbaya. Tony anachukia nchi yake. Tony amelipwa na DCP. Tony ai, my guys. We saw the clip. With all due respect, amelipwa pesa. Now he is smiling everywhere. Na hana hata adabu. Yeye na Ngaruiya Junior wako the same class, same WhatsApp class. And by the way, talking about Ngaruiya, Ngaruiya ni kaa cheese.
Tupigwe tu.
Ngaruiya, sijui ni hii inakuwa mbaya na Ngaruiya. Because Ngaruiya ameanza kuaddress the deputy president. Sana najiuliza, uko na guts za kuaddress the deputy president you are? Ngaruiya of all the people, mtu wa class 2. Na ati anatafuta kiti naye sijui ya member of parliament Subukia. Subukia mkichagua huyo nyinyi ni madonzi because huu ni mtu hata hana knowledge ya what to do in parliament. Wacha tupatie vitu zingine lawmakers, watu ambao wanaelewa kuhusu venye wanaweza fanyia nchi. Mtu wa class 2 haezi tuongoza. Hiyo nao mi ndakwambia ukweli. Mtu wa class 2 hiyo nao huwezi tuongoza Ngaruiya. Rudi shule, enda ukasome. Enda class 3, uende 4, uende 5, 6, 7, alafu ingia Gubaro. That will sound nice for you. But hii yako ya kutokelezea, oh, I need to do this. Why don't I do this? No. With all due respect, shut up. You don't get this. You don't know this. You are not capable of doing anything. So, kalisha mkundu hapo na utulie.